Naibu zamanana walaibu fina, tunazitia doa na dosari na kuzitoa kasoro na kuzitia aibu zama zetu. Walaibu fina, ili hali aibu tunazo sisi wenyewe. Wa mali zamanina aibun siwana, wala zama zetu hazina kasoro, hazina mapungufu, hazina aibu zaidi ya sisi kuishi ndani ya zama hizi. Wanahju dha zamani bighairi dhanbin, na sisi tunazishambulia zama zimeharibika, dunia imebadilika, zama zimebadilika, wakati umebadilika, tunazishambulia bila ya kosa. Walau nataka zamanu lana hajana, lau Allah akijalia leo dunia kusema, zama zikatamka, zitatushambulia sisi na kutuambia mimi zama sijabadilika, ila nyinyi walimwengu ndio mliobadilika. Walaisa dhibu yakulu lahma dhibin, na wala hajapatapo kuonekanika mbwa mwitu akila nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Walakin yakulu ba'duna ba'dan ayana, lakini sisi tunakulana wenyewe na kutafunana wenyewe kwa wenyewe. Nashukuru kwa kufunguliwa milango ya nyoyo kabla ya milango ya msikiti huu. Sheikh Suleiman Azan na wenzake, viongozi wenzake, Sheikh Nabati na wengine wote, Allah awalipe kila la kheri. Maudhui ambayo leo nimewaletea maudhuun hassasun jidda, ni maudhui ambayo ni sensitive sana. Mada yetu inasema liyakun hadhul mu'mini minka thalatha. Muislam anapaswa, unapaswa Muislamu mwenzako awe ana bahati za aina tatu kwako. Kila Muislamu anapaswa Muislamu mwenzake awe na bahati tatu kwake, au unaweza kusema mambo matatu ambayo kila Muislamu anatakiwa amfanyie Muislamu mwenzake. Na moja kwa moja maneno haya ni katika maneno ya alim min ulamaina al-ajilla, moja katika maulama wetu wa Kiislamu ambaye nitakuja kuwaeleza hivi punde ni mtu wa aina gani. Nikupeni kwanza maraji. Al-Imamu Ibn Rajab Al-Hanbali anapokea maneno haya mazito katika kitabu chake kinachoitwa Jami'ul Ulumi wal Hikam, juzuu ya pili kurasa 255. Al-Imamu Ibn al-Jauzi anapokea katika Safwatu Safwa juzuu ya pili ukurasa 290, na Al-Imamu Abdullahi Ibn al-Mubarak amekitaja kisa hiki au ametaja maneno haya katika kitabu chake cha Az-Zuhdu war-Raqaiq ukurasa wa 114. Anna al-Imama Yahya ibn Muadh Ar-Razi rahimahullahu ta'ala qala, Al-Imamu Yahya ibn Muadh Ar-Razi anatuambia, Al-Imamu Yahya ibn Muadh Ar-Razi ni nani?
Al-Imamu Dhahabi amemwelezea katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala kwamba kana aliman min ulamai al-umma fi al-qarni ath-thalith. Al-Imamu Yahya ibn Muadh Ar-Razi alikuwa mwanawachuoni katika wana wachuoni aliyeishi katika karne ya tatu. Alikuwa mtu wa mawaidha na ukumbusho na hikma mbalimbali. Anatuambia ya kuwa liyakun hadhul mu'mini minka thalatha. Muislamu, mu'mini, popote pale ulipo, unatakiwa Muislamu mwenzako awe na bahati tatu kwako. Sikizeni vizuri. Jambo la kwanza, illam tanfa'hu fala tadurrah. Illam tanfa'hu fala tadurrah. Jambo la kwanza, ikiwa hujamnufaisha Muislamu mwenzako, basi hutakiwi umdhuru. Maneno mazito ya alim min ulamaina al-ajilla, anakuambia liyakun hadhul mu'mini minka thalatha, unapaswa mu'mini mwenzako, Muislamu mwenzako awe ana bahati tatu kwako. Bahati ya kwanza, illam tanfa'hu fala tadurrah, ikiwa umeshindwa kumnufaisha basi usimdhuru. Jambo la pili, wa illam tufrihhu fala taghummah, na ikiwa hujamfurahisha, ukishindwa kumfurahisha, basi usimnyongeshe, usimhuzunishe. Jambo la tatu, wa illam tamdahhu fala tadhummah, na ikiwa umeshindwa kumsifu basi usimponde. Mambo mangapi ndugu zangu? Matatu. Huyu ni mwana wa chuoni, na maneno haya wana wachuoni mbalimbali wamekuwa wenye kuyanukuu. Ni mwana wa chuoni aliyeishi karne ya tatu. Sisi leo tuko karne ya 20 na ngapi? Karne ya 21. Miaka mingapi? Karne ngapi zimepita? Takriban 10 na ngapi? 18, sio? Maneno haya anayazungumza karne 18, maana yake takriban zaidi ya mwaka 1800 nyuma. Liyakun hadhul mu'mini minka thalatha, Muislamu unapaswa Muislamu mwenzako awe ana bahati tatu kwako. Unapaswa umfanyie Muislamu mwenzako mambo matatu. Jambo la kwanza, illam tanfa'hu fala tadurrah, ikiwa hukumfaa Muislamu mwenzako basi usimdhuru. Nani leo anamdhuru Muislamu katika dunia sasa? Muislamu ndiye anayemdhuru Muislamu. Adui wa Muislamu leo ni nani? Ni Muislamu. Hasidi wa Muislamu leo ni nani? Ni Muislamu. Anayemfanyia ubaya na fitna Muislamu leo ni nani? Muislamu. Sasa mwanawachuoni huyu Yahya ibn Muadh Ar-Razi anakuambia illam tanfa'hu fala tadhurrah, Ikiwa umeshindwa kumnufaisha Muislamu mwenzako, basi usithubutu kumdhuru. Jambo la pili, wa in lam tufrihhu fala taghumma, na ikiwa umeshindwa kumfurahisha Muislamu mwenzako, kuingiza furaha katika nafsi ya Muislamu mwenzako, basi usimsababishie akapata unyonge, huzuni na udhalilifu na stresi na hamu na ghamu kupitia wewe. Nini maana yake? Maana yake usipomfurahisha Muislamu mwenzako, ukishindwa kumfurahisha Muislamu mwenzako, ukishindwa kujaza nafsi yake furaha, basi usijaze nafsi yake dhiki na huzuni, na usimpe dhiki katika maisha yake. Jambo la tatu, wa in lam tamdahhu fala tadhummah, na ukishindwa kumsifu Muislamu mwenzako kwa mazuri alionayo, basi usimponde. Mambo haya matatu tungeishi nayo Waislamu wa zama hizi, matatizo na mashakil baina yetu yangelipungua. Ukishindwa kumnufaisha Muislamu mwenzako, basi jitahidi usije ukamdhuru. Ukishindwa kumfurahisha Muislamu mwenzako, basi jitahidi usimsababishie huzuni na dhiki. Na ukishindwa kumsifu Muislamu mwenzako, basi jitahidi usije ukamponda. Walidhalika fi lhadithi sahih, katika hadithi iliyo sahihi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, laisa almu'minu billa'ani wala ta'ani wala alfahishi albadhi, mu'mini si mwenye kulaani watu. Muumini wa kweli si yule anayelaani watu, na muumini wa kweli si yule anayewatia watu doa na dosari na kuwapaka matope na kuwatoa kasoro. Huyo sio muumini. Wala muumini wa kweli hazungumzi maneno machafu katika mdomo wake. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu al-imamu al-a'zam imamu ad-dunya fi asrihi Abu Abdillah Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullah, naibu zamanana wal-aibu fina wama li zamanina aibun siwana ونهجو ذا الزمان بغير ذنب ولو نطق الزمان لنا هجانا وليس الذئب يأكل لحم ذئب ولكن يأكل بعضنا بعضا عيانا. Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alikuwa akitamka maneno mazito ambayo yastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu na wino wa nuru. Anasema, naibu zamanana walaibu fina, naibu zamanana walaibu fina, tunazitia doa na dosari na kuzitia kasoro zama zetu, ili hali walaibu fina, aibu na kasoro tunazo sisi na sio zama. Zama zimebadilika bwana, dunia imebadilika bwana. Alimamu Shafi anasema si kweli, dunia haijabadilika, zama hazijabadilika, tuliobadilika ni sisi. Naibu zamanana walaibu fina, Tunazitia doa na dosari na kuzitoa kasoro na kuzitia aibu zama zetu. Wal aibu fina, ili hali aibu tunazo sisi wenyewe. Wa mali zamanina aibun siwana, wala zama zetu hazina kasoro, hazina mapungufu, hazina aibu zaidi ya sisi kuishi ndani ya zama hizi. Wanahju dha zamani bighairi dhanbin, na sisi tunazishambulia zama zimeharibika, dunia imebadilika, zama zimebadilika, wakati umebadilika, tunazishambulia bila ya kosa. Walau nataka zamanu lana hajana, lau Allah akijalia leo dunia kusema, zama zikatamka, zitatushambulia sisi na kutuambia mimi zama sijabadilika, ila nyinyi walimwengu ndio mliobadilika. Walaisa dhi'bu yakulu lahma dhi'bin, na wala hajapatapo kuonekanika mbwa mwitu akila nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Walakin yakulu ba'duna ba'dan ayana, lakini sisi tunakulana wenyewe na kutafunana wenyewe kwa wenyewe. Walidhalik maneno haya al-Imam Yahya ibn Muadh Ar-Razi rahimahullahu ta'ala, waqad sabaqa bihi hadha al-kalam sayyidu as-sadat wa qaidu al-qadat الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير سيدنا Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya ya al-Imamu Yahya ibn Muadh Ar-Razi aliposema liyakun hadhul mu'mini minka thalatha, Muislamu mwenzio jitahidi awe ana bahati tatu mbele yako. Jambo la kwanza, illam tanfa'hu fala tadhurrah, ikiwa umeshindwa kumnufaisha basi usimdhuru. Wa illam tufrihhu fala taghumma, na ikiwa umeshindwa kumfurahisha basi usimhuzunishe, usimpe dhiki. Wa illam tamdahhu fala tadhummah, na ikiwa umeshindwa kumsifu kwa sifa nzuri basi usimponde. Maneno haya amemtangulia kuyasema kabla yake mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu Tabarani katika maajim zake anapokea hadithi. Sikilizeni, Al-Imamu Tabarani anapokea hadithi katika Al-Mu'jam Al-Kabir ukurasa 13646. Amepokea pia katika Al-Mu'jam As-Saghir ukurasa wa 861. Amepokea tena katika Al-Mu'jam Al-Awsat ukurasa 6026, na Al-Imamu Al-Albani akaisahihisha katika Sahihu At-Targhib wa Tarhib ukurasa wa 2623 min hadithi Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma. Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anatuambia anna rajulan jaa ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal, siku moja mtu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akamwambia, ya Rasulallah, ayu nnasi ahabbu ila Allah, ewe Mtume wa Allah, ni mtu gani anayependwa zaidi na Allah? Suali la kwanza. Suali la pili, wa ayul a'mali ahabbu ila Allah, na a'mali gani, matendo gani yanayopendwa zaidi na Allah? Maswali mawili anaulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na bwana mmoja. Mtu gani katika watu ni mwenye kupendwa zaidi na Allah, na matendo gani yanayopendwa na Allah? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hapo ndipo alipoanza kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Sikiliza maneno ya Mtume haya, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mtu anayependwa zaidi na Allah kuliko watu wote ni yule anayewanufaisha zaidi watu. Walidhalik, riwaya nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule anayewafaa watu. Na ndio maana al-Imamu Yahya ibn Muadh Ar-Razi anasema, liyakun hadhul mu'mini minka thalatha, hakikisha Muislamu mwenzio awe na bahati tatu kwako. Illam tanfa'hu fala tadurra, ikiwa umeshindwa kumnufaisha Muislamu mwenzako basi usimdhuru. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaulizwa, ayunnasi ahabbu ila Allah, ni mtu gani katika watu anayependwa zaidi na Allah? Akasema, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, anayependwa mtu anayependwa zaidi na Allah ni yule ambaye ana manufaa na watu, ananufaisha watu. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah, na matendo anayoyapenda zaidi Allah, sururun tudkhiluhu ala muslim. Allahu akbar. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim. Huyu ni mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, na matendo yenye kupendwa zaidi na Allah ni kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu, sio kumuumiza Muislamu mwenzio. Leo wanaoongoza kuumiza roho Waislamu ni Waislamu wenzao. Leo wanaoongoza kutukana, kudhalilisha, kunyongesha, kusononesha, kuhuzunisha Waislamu ni Waislamu wenzao. Shekhe, laita alkilaba kanat lana mujawiratan walaitana la nara mimma nara ahada inna alkilaba latahda fi mawatiniha walkhalqu sharruhum laysa bihadin abada fahrub binafsika wastanis biwahdatiha tabqa sa'idan idha ma kunta munfarida. Sikia maneno mazito haya, laita alkilaba kanat lana mujawiratan. Mmoja ya wanawachuoni anasema bora majirani zetu wangelikuwa ni mbwa kuliko watu. Walaitana la nara mimma nara ahada, na laiti tunapotembea tusingeona watu, bora kulia kushoto tuwe tunaona wanyama tu, si watu. Watu wa sasa si watu tena. Innal kilaba latahda fi mawatiniha, mbwa wakati mwingine wanatulia kimya kabisa, hawabweki, hawafanyi fujo katika nyumba zao. Kwani mbwa wanabweka muda wote? Mbwa muda wote ni wabaya, muda wote wanatishia maisha ya watu.
Anasema hakika ya mbwa wakati mwingine hutulia katika majumba yao, hawadhuru watu. Wal khalqu sharruhum laysa bihadin abada, lakini shari za wanadamu hazitulii, si usiku si mchana. Fahrub binafsika wastanis biwahdatiha tabqa sa'idan idha ma kunta munfarida. Fahrub linafsika wastanis biwahdatiha, bora ukimbie watu, kimbia na nafsi yako, bora ukae uwe mpweke upate salama. Tabqa saidan idha ma kunta munfarida, wakati mwingine unaweza ukawa happy, ukawa una furaha ikiwa umekaa peke yako kuliko kuchanganyika na watu ambao wana mashakili matupu, ni mapasua vichwa tunasema kule kwetu Dar es Salaam, mapasua. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa ahabbul a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim, na matendo anayoyapenda zaidi Allah ni kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu. Ibada hii imesahaulika ndugu zangu. Ibada ya Muislamu kumfurahisha Muislamu wenzake, Sheikh Jaula, imesahaulika. Waislamu wa zama hizi ni mabingwa kuumizana roho, mabingwa wa kusuguana roho, mabingwa kutukanana, mabingwa kusengenyana. Ni tumekosa akhlaqi zote. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu wanasifika kwa akhlaq, kwa tabia njema. Tabia zikishatoweka na wao washatoweka hata kama wako hai. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu. Subhanallah. Ibada ya kumfurahisha Muislamu. Hebu mara ngapi Muislamu anaweza akakufata ana tatizo limemkalia shingoni? Mara ngapi umshawahi kumsaidia mtu akalia mbele yako, mtu mzima? Sheikh Nabati, ukimwona mwanaume analia unajua ana shida. Ukamwambia ndugu yangu tulia, hii hapa, akalia, machozi yanamtoka, Allah akufurahishe. Mara ngapi ushawahi kumfanyia mtu ukamliza kwa ihsan na wema wako? Sisi hatutaki kufurahishana Sheikh, sisi watu wa kuumizana. Wa ahabbu al-a'mali ila Allahi sururun tudkhiluhu fi qalbi muslim au ala muslim, na matendo yaliyo bora, matendo yenye kupendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni kile kitendo cha wewe kuingiza furaha katika nafsi ya Muislamu mwenzako. Unataka kutuambia nini wewe? Unataka tufurahishane? Watakuja watu watanijibu, maana siku hizi zama zenyewe zama za kujibishana eh? Unataka kutuambia nini wewe? Unataka tufurahishane? Hapa hakuna kufurahishana. Wewe unamfuata mtume gani? Wa Mkuranga yule aliyodai utume kipindi kile nikamfuata mimi na wenzangu. Unamfuata mtume gani? Sisi tunamfuata mtume gani? Tunamfuata mtume gani Waislamu? Zungumzeni. Mtume Muhammad kasema wa ahabbul a'mali ila Allahi sururun tudkhiluhu ala muslim, na matendo yenye kupendwa zaidi na Allah ni kile kitendo cha wewe kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu wenzako. Haya ni maneno ya Mtume. Mtume kasema mfurahishane, msisoneneshane. Mtume kasema. Tuko pamoja Waislamu? Kisha akasema au takshifu anhu kurba. Sikizeni sasa, katika matendo anayoyapenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, tendo la kwanza sururun tudkhiluhu ala muslim, ni furaha, ni kuingiza furaha ndani ya nafsi ya Muislamu. La kwanza muhesabu mashekh. La pili, au takshifu anhu kurba, au umtatulie tatizo kubwa, umuondolee dhiki kubwa ambayo imempata. Jambo la pili. Jambo la tatu, au taqdi anhu daina, au umlipie deni analodaiwa.
Jambo la tatu, au tatruda anhu jua, au umwondolee njaa. Alikuwa na njaa, umpe chakula. Kisha Mtume akasema, wali an amshia maa akhi li fi haja, kuwa na ndugu yangu, kusimama na ndugu yangu mwenye shida hadi nikamtatulia shida zake, kusimama na ndugu yangu mwenye matatizo hadi kuhakikisha Allah katatua matatizo yake kupitia mimi, ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjidi shahra, hilo ni bora kwangu kusimama na Muislamu mwenzangu mwenye shida, mwenye mitihani, mwenye majanga, mwenye misukosuko, hadi Allah kamtatulia shida zake, sababu ni mimi. Hilo mimi Muhammad ni bora kwangu kuliko kukaa i'tikafu katika msikiti wangu huu mwezi mzima. Baadhi yetu mashallah tabarakallah alaina tunajua kufanya ibada, Ni mtu wa ibada kweli kweli, lakini kwenye kusaidia Muislamu tatizo. Muislamu ana shida mahakamani, njoo unidhamini. Mimi simo. Kwani mdhamini anafungwa shekh? Nini shekh? Utamsaidia lini? Kakamatwa, anakupigia simu, njoo nitolee dhamana polisi. Unaogopa nini? Mdhamini afungwi shekh. Sa Mtume anasema mimi Muhammad kusimama na Muislamu mwenzangu mwenye shida hadi Allah kajalia kutatua shida zake kupitia mimi, hilo ni bora kwangu kuliko mimi Muhammad kukaa i'tikafu katika msikiti wangu huu wa Madina. Kisha akasema, waman kaffa ghadhabah satara Allahu auratah, na atakayezuia hasira zake na ghadhabu zake Allah atasitiri aibu zake. Waman katama ghaidhah walau shaa an yumdiyahu amdahu malaa Allahu azza wa jalla qalbahu amnan yawma alqiyamah, na atakayeficha hasira zake, chuki zake, kiasi ambacho alikuwa anaweza kumhukumu mtu aliyemkosea. Kakukosea mtu, una uwezo wa kumwadhibu kwa makosa aliyokufanyia, lakini ukaamua kumsamehe. Bwana Mtume anasema Allah anakuahidi kujaza moyo wako amani siku ya Kiyama. Mufti wetu hatujamwona bwana, karibu samahat almufti. Salama. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, waman katama ghaidhah walau shaa an yumdiyahu amdahu malaa Allahu azza wa jalla qalbahu amnan yawma alqiyamah, na yule mwenye kuzuia hasira zake, amekosewa, ana haki ya kukasirika, anayo haki ya kumwadhibu aliyemkosea, lakini akaamua kumsamehe. Kwa kile kitendo cha kumsamehe ili hali ana uwezo wa kumwadhibu huyo, Bwana Mtume anampa bishara kwamba Allah atampa amani siku ya Kiyama. Allah katika suratu Al-An'am Wakati anazungumzia sifa za wale waumini walioandaliwa pepo alisema nini? Alisema aya maarufu, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, nendeni mbio kutafuta msamaha wa Mola wenu mlezi. Wa jannatin, na pepo, arduha samawati wal ardu, upana wake sawa na mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo imeandaliwa kwa ajili ya wale wacha Mungu. Kisha Allah akataja sifa zao, kisha Allah akataja sifa za hao wacha Mungu ambao amewaandalia pepo ambayo upana wake sawa na mbingu na ardhi. Akasema sifa yao ya kwanza, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wale ambao wanatoa katika mali alizowapa Allah wakati wana furaha na wakati wana dhiki. Maajabu ya Waislamu wa zama hizi, wanafurahi pale, wanatoa pale wanapofurahi. Sheikh Nabati, kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, kuna kitu kinaitwa mood. Mood, mazaji. Boss akiwa katika mood, akiendewa atasaidia. Akivurugwa, mambo yameharibika, kontena imekamatwa na TRA, hatoi, hasikii la Mungu wala la Mtume. Wakati anapaswa pale anapokuwa ana dhiki, ndio afanyeje? Ndio atoe zaidi. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya wale wacha Mungu ambayo Allah kawaandalia pepo, mosi, sifa ya kwanza ni wale wenye kutoa mali zao pindi wanapokuwa katika raha na katika shida. Sifa ya pili, walkadhimina alghaidh, na wale wanaozuia ghadhabu zao na hasira zao. Walafina anin nas, na ni wale wenye kusameh watu wanapowakosea. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anapenda wale wenye kufanya wema. Wa huna atadhakkar qissa waqa'at amama amiri almu'minin Harun ar-Rashid rahimahullah. Harun ar-Rashid rahimahullah, limetokea tukio mbele yake. Ahad al-khuddam jahaza lahu at-ta'am, moja ya wale watumishi amebeba taam, chakula katika sufuria kubwa au katika sahani kubwa. Wakati anamwekea kwenye meza akajikwaa akammagia kile chakula. Harun ar-Rashid anajulikana ni kiongozi, khalifa, amirul mu'minin. Kucheki nguo zake zote kamwagiwa chakula. Kwanza kamchafua, pili chakula chote kafanya kakimwaga. Al-amil hadha, al-khadim hadha kana hafidhan likitabillah. Falamma saqat wa saqata ma kana fi aydihi fi yadayhi waraa al-ghadab fi wajhi amir al-mu'minin. Alipoona amir al-mu'minin kishachukia, akamwambia ya amir al-mu'minin, tadhakkar qawla Allah ta'ala wal kadhimin al-ghayz. Ewe Amirul Mu'minin, na kukumbusha kauli ya Allah aliposema miongoni mwa sifa za wacha Mungu ni wale wanaozuia hasira zao. Faqala kadhamtu ghaidhi, akasema basi Nimezuia hasira yangu. Mtumishi wa ndani yuko vizuri, kahifadhi Qur'ani Sheikh. Akamwambia, ya amira almu'minin watadhakkar qawlahu ta'ala wal'afina 'anil nas. Kumbuka pia kauli ya Allah aliposema tena, miongoni mwa sifa za wacha Mungu wale wanaowasamehe watu. Faqala lahu afautu ank, akamwambia nimekusamehe. Faqala lahu, akamwambia tena, ya amira almu'minin thumma tadhakkar qawlahu ta'ala wallahu yuhibbul muhsinin. Kumbuka tena Allah alipomalizia aya akasema, na Allah anapenda wale wema. Akasema ushhidu Allaha anni ahsantu ilaika wa atlaqtu sarahaka ibtighaa mardatillah. Nataka nikwambie ya kuwa namshuhudilia Allah kuanzia leo na kufanya ihsan, wewe si mtumwa tena, nimekuacha huru kwa ajili ya Allah. Walidhalika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliambiwa, zanatka fil khuluqil azimi shamailu yughra bihinna wa yula'u alkuramau wa idha afauta faqadiran wa muqaddiran la yastahinu bi'afwika aljuhalau wa idha rahimta fa anta abun au ummun hadhani fi dunya huma arruhamau wa idha khatabta falilmanabiri hizzatun ta'ru an-nadiyya wa lilqulubi buka'u wa idha akhadhta al-ahda au a'taytahu fajami'u ahdika dhimmatun wa wafa'u. Ewe Muhammad, na ukikasirika una uwezo wa kumwadhibu aliyekuudhi, aliyekukosea, lakini faqadiran wa muqaddiran, una uwezo wa aina zote wa kumwadhibu yule, lakini unasamehe aliyekukosea. Na ndio maana Mtume akasema, na Muislamu atakaizuia ghadhabu zake pindi ambapo ana uwezo wa kumwadhibu aliyemkosea, basi Allah atampa amani siku ya Kiyama katika moyo wake. Waman masha ma'a akhihi fi hajatin hatta athbataha lahu, na yule atakayesimama na Muislamu mwenzake katika shida yake mpaka akathibitisha shida ile imetatuka, athbata Allahu azza wa jalla qadamahu ala at-tariqi yawma tazillu fihi al-aqdam. Yule atakayesimama na Muislamu mwenye tatizo, kasimama naye bega kwa bega hadi kuhakikisha Muislamu yule tatizo lake limetatuka, Allah atampa thabat na kuipa thabat nyayo zake siku ambayo nyayo za watu wengi zitateleza. Tutumie dakika 5 nihitimishe, kisha tumpe samahati al-mufti atupe wasia, madama tumempata basi hata salamu inshallah. Kwa hiyo Waislamu, mada yetu ya leo ilikuwa ikisema hakikisha Muislamu mwenzako anakuwa na bahati tatu kwako. Jambo la kwanza, illam tanfa'hu fala tadhurrah, ikiwa umeshindwa kumnufaisha basi usimdhuru. Wa illam tufrihhu fala taghummah, na ikiwa umeshindwa kumfurahisha, kujaza furaha katika moyo wake, basi hakikisha usimsababishie dhiki na huzuni. Na jambo la tatu, wa illam tamdahhu fala tadhummah, na ikiwa umeshindwa kumsifu basi usimponde. Kwa kumalizia, Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza Muislamu kuudhi Waislamu wenzake. Si kudhuru, kuudhi tu Muislamu mwenzako ni makosa. Katika Suratul Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighayri maktasabu Faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, na wale wanaowaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike bila ya makosa, bila ya yale walioyachuma, basi hakika na bila shaka hao wamekwisha jibebesha mbele ya Allah madhambi mazito kabisa na uovu mkubwa kabisa. Katika Suratul Buruj Allah anasema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu, hakika wale waliowafitini waumini wa kiume na waumini wa kike kisha hawakutubia, falahum adhabu jahannam wa lahum adhabul hariq, hakika wale waliowafitini waumini wa kiume na waumini wa kike kisha hawajatubia, hao wana adhabu ya moto wa Jahannam na adhabu yenye kuunguza. Walidhalik Al-Imamu Al-Bukhari katika sahihi yake imekuja hadithi nambari 10, Al-Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 40. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi ya ulimi wake na mikono yake. Katika Sahihu Muslim pia hadithi nambari 2184 Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kuntum thalatha fala yatanaja ithnani duna al-akhar, mkiwa watu watatu, wawili wasikae pembeni, wasikae kando, wakajitenga kuzungumza faragha, wakamwacha huyu peke yake, hatta takhtalitu binnas, mpaka mchanganyike na watu wengi, ndio mnaweza mkatoka wawili kwenda kuzungumza. Lakini mkiwa watatu tu, wawili mnaenda pembeni kuzungumza siri, mmemwacha peke yake. Mtume anasema min ajli an yuhzina, wakitoka wawili wakakaa pembeni wakamwacha mmoja, watamhuzunisha huyu, atajisikia vibaya. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anatukataza Muislamu kumhuzunisha Muislamu mwenzake kwa namna moja ama nyingine. Nihitimishe na hadithi aliyoipokea al-Imamu Tabarani katika Al-Kabir nambari 3055, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man adha al-muslimina fi turuqihim wajabat alayhi la'natuhum, atakayewakera Waislamu katika njia zao, katika barabara zile njia wanazopita, kawakera, kawaudhi, kawawekea uchafu na vitu vibaya, wakakerekwa, basi imemwajibikia laana zao. Kwa hiyo chonde chonde, ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana siku zote Muislamu usiwe sababu ya kumdhuru Muislamu mwenzako, na usiwe sababu ya kumhuzunisha Muislamu mwenzako, na usiwe sababu ya kumponda Muislamu mwenzako. Falyakun hadhul mu'mini minka thalatha, hakikisha Muislamu mwenzako anapata bahati tatu kwako. Illam tanfa'hu fala tadhurrah, ikiwa umeshindwa kumnufaisha basi usimdhuru. Wa illam tufrihhu fala taghummah, ikiwa umeshindwa kumfurahisha basi usimhuzunishe. Wa illam tamdahhu fala tadhummah, na ikiwa umeshindwa kumsifu, kumtaja vizuri, basi usimponde na usimtaje vibaya. Pale nilipopatia ni taufiki ya Rahman, na pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia ni mapungufu ya kibinadamu. Tunao mashekhe hapa, Samahat al-Mufti, Sheikh Nabati yupo, Sheikh Shakur yupo. Bismillah, mashallah, mashekhe wamejaa katika msikiti. Niwaambie tu, wa in tajid aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba fihi wa ala. Pale mtakapoona kuna vitu nimeviachaacha au mapengo na mianya na kasoro katika mada yangu ya leo, mashekhe, basi nakuombeni mujazie jazie ili Waislamu waweze kuondoka na kitu cha maana kabisa na cha nguvu kabisa. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana al-Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahji ila yaumiddin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watukufu wa Islamu, nitoe shukrani za dhati kwa kamati ya msikiti huu. Alafu pili nitoe shukrani za dhati kwa shekhe wangu, mwalimu wangu Sheikh Nurdin Kishki, mgeni wetu wa heshima ambaye katutembelea katika nchi yetu ya Burundi. Pili, shukrani za dhati kwa shekhe wangu, mzazi wangu Sheikh Nabati. Allah amlipe kila la kheri.
Amin.
Nne, niombe msamaha kwa Waislamu wote ambao walikuwa katika huyu msikiti. Umeona sababu, umeona pale Sheikh Nabati anakuja kunichukua nikakataa sana. Nilikuwa nakataa haya haya. Kuongea mbele ya umma sio kitu cha watu wameniona nakataa kule, na labda wakasema ah, sasa huyu naye hata wanamkaribisha hataki. Lakini Sheikh Nabati kanileta tu kwa sababu ni mzazi, mwisho nikakubali. Hakuna mwenye kubisha na mzazi.
Naam.
Mwisho nikaja nikakaa hapa. Kwa hivyo niombe radhi, nisameheke, sintokuwa na mengi ya kuzungumza. Nimeombwa na misikiti mingi kutembelea misikiti tangu niteuliwe kuwa mufti wa nchi ya Burundi, lakini sijatembelea hata msikiti hata umoja rasmi, kwa kuswali kupita na swali na swali, lakini sijatembelea msikiti hata umoja. Lakini kuna raundi ambayo itakuja ya kutembelea misikiti insha Allah.
Inshallah.
Uongozi huku naandaa matembezi hayo, insha Allah tutakuja rasmi kwa kutaka tuongee na Waislamu kwa yale ambayo anaambatana dini yetu katika nchi yetu ya Burundi. Darsa ya Sheikh ambayo kaitoa imenisisimua sana. Nilikuwa niko na swali tahiyatul masjid, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umoja wenu atakapoingia msikiti fala yajlis hata yusallia rak'atayn, asikae mpaka swali rakaa mbili. Katika maongezi ya Sheikh nimesisimka sana alipokuwa anazungumza, akasema katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndugu yako Muislamu. Nimefikiria sana katika nini sijda, nimefikiria sana. Nisomee ile ya kurbatan
Au takshifu anhu kurba.
au takshifa anhu kurbatan, mpaka utakuwa mwaminifu Muislamu wa imani pale ambapo utamtolea ndugu yako Muislamu matatizo, utahakikisha kama umemtolea matatizo.
Waislamu na Sheikh Nabati akiwemo, tuna matatizo ya jamii yetu ya Kiislamu kujenga ikulu. Tumetangaza katika Burundi nzima, watu tushirikiane tujenge ikulu ya kuweza kuipa hadhi jamii ya Kiislamu Burundi. Hatujapata hata watu wawili. Wanyonge wadogo wadogo ndo wanakuja wanachanga changa cement. Wajane hawana chakula nyumbani ndo wenye kutoa 2000 2000, 3000 3000 kwa kutaka tuweze kujenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile ni nyumba katika nyumba za Allah. Atakayekalia mle ni mufti, anasimamia Uislamu, na mimi niko mufti wa 10. Watu wasiangalie Sheikh Salim, atakayekuja baadaye ni mwingine. Sasa mimi alivyozungumza shekhe kumtolea Muislamu kurba, nikaona Waislamu huzuni ambayo wanayo katika lile jengo, wote wanakuja wanalia, wajane, wanyonge, wanalia, wanamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najiuliza, matajiri wetu wako wapi? Wawatolee wanyonge hii hali. Dini ya Mungu ina matatizo. Dini ya Mungu, ikiwa Allah katuamrisha waja wake wasiwe na matatizo, vipi dini ya Mungu iwe na matatizo? Watukufu wa Islamu, nitaomba radhi. Sheikh Kishki maneno ambayo amezungumza, wakati mwingine huwa najiuliza swali, hivi hizi hadithi za Mtume zinasomewa Waislamu au zinasomewa watu wengine? Hizi ayatul alkarimat zinasomewa binadamu au lugha inayotumiwa ni lugha gani? Alafu Sheikh wangu kwa kumalizia amezungumza maneno makali sana, mazito, akasema usipoweza kumfaa Muislamu basi usimdhuru. Usipoweza kumsema vizuri usimseme vibaya. Lakini waumini kwa sasa hivi wanasubutu, wanaenda wanazungumza, pesa pale si zinaliwa. Hapo najiuliza, zenyewe zimeliwa. Ulileta ngapi mpaka we ulipeleka ngapi mpaka zililiwa ngapi? Basi Waislamu wajitahidi basi kunyamaza. Kama huwezi kusaidia nyamaza. Kama kuna wenyewe walikula, sasa na huyu atakula, na huyu anakula, na huyu anakula. Hapana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna ambacho alikiacha. Katika hadithi ya Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, Anasema akizungumza akitusimulia akasema, sa'altu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man najatu ya Rasulullah, kufaulu ni kupi ewe Rasulullah, kufaulu ni kupi? Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akamjibu kamwambia, amsik alayka lisanak, shika jishikie kwa ulimi wako. Mtanisamee lugha ya Kiswahili inanisumbua, kikosea Kiswahili.
Ndio hiyo hiyo.
Wewe ni kwa sababu ni mzazi wangu, hautaki mtoto wako aibike, ndio sababu nasema ni hiyo hiyo.
Inaeleweka.
Ni vizuri kutotaka mtoto wako aibike, lakini ndio hivyo tena. Mnajua kama niko Mrundi, niko hapa Burundi, nimezaliwa huko vijijini. Wakati mwingine lugha ya Kiswahili inanichanganya changanya, nikiongea ile ambayo haieleweki nisamehe. Kutojua lugha sio aibu sana kubwa, kwa sababu hauko naizungumza kama wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kufaulu ni huku, amsika alaika lisanak, jishikieko ulimi wako, wache kuzungumza hovyo hovyo, kadha wa kadha, qila wa qala. Wabki ala khati'atik, alafu na ulilie madhambi yako unayoyafanya mchana na usiku. Waliyasaka baituk, na nyumba yako iwe ndo makao yako. Acha kwenda kwenye virabu virabu kuongea ongea uongo uongo. Na Sufyan Thauri chini ya hii hadithi rahimahullah subhanahu wa ta'ala, katika kusherehesha alipita na weka taaliqat, akasema hivi: hadha zaman luzumul buyut, hizi ni zama za kukaa nyumbani na kukaa kimya. Waridha bilqut ila an tamut, ni zama za kuridhia na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kakupa kama chakula hadi uitike wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mashekhe, tukizungumza hatuwezi tukamaliza, na dini yetu ina maneno mazuri matamu kwa mwenye kuyasikiliza. Nimalizie pale ambapo shekhe wangu amemalizia. Ikiwa nimekosea nikateleza, ni ubinadamu. Tunayoyazungumza sisi ni yale ambayo tunashinda ndani yake, kazi zetu za Kiislamu. Nimezungumza matatu. La kwanza ni kwamba kutembelea misikiti insha Allah, huenda labda katika mwezi wa kuanzia mwezi wa 9 ndo kwenye tutaanza kutembelea misikiti. Hilo nisameheke. Sijatembelea msikiti rasmi, msikiti wowote hapa Bujumbura na nje ya Bujumbura, isipokuwa msikiti ule ufungua wa Rumonge rasmi, hakuna msikiti mwingine. La pili, nimezungumzia jengo letu la Kiislamu, ikulu ya jamii ya Kiislamu. Ile ikulu ni lazima watu waifanyie fikra, ijengwe, imalizike. Cement tunahitaji, nondo, kila kitu, bado tukingali mbali. Takdiri ya miliardi 3 ambazo zimekadiriwa kwa jengo lile, hatujafikisha hata nusu, hata robo.
Ila tuko tunaenda taratibu taratibu. La tatu, nimezungumzia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kufaulu kwa mwanadamu hapa duniani. Watukufu wa Islamu, wazee wangu, waheshimiwa, shekhe wangu, mzazi na wazazi wengine, niwe ni mwenye kuhurumiwa kama mtoto wenu, wengine kama mdogo wenu, na wengine kama mkubwa wenu. Si ndivyo jamani? Hapa naona vijitoto vidogo vidogo ambavyo
Na wengine kama mzazi wao.
na wengine kama mzazi wao. Pale ambapo nimeteleza nisameheke. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Ala walipeni kila la kheri na wape jannatul firdaus min ghairi hisabin wala adhabin sabiq, bila ya kuwahisabia, kwa sababu kila mwenye kuhisabiliwa ataadhibiwa. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi namuomba Allah awape bila kuhisabiliwa inshallah. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wazee wangu, ndugu zangu, watoto wangu, wajukuu zangu, yamezungumzwa hapa maneno mazito na mazuri. Hapa kuna wanafunzi, nadhani hapa mmepata masomo ambayo ni mazito. Tunakuombeeni Mwenyezi Mungu akurahisishieni muweze kuhifadhi haya maneno mliyoyasikia hapa, nyinyi watoto na sisi wazee. Tunamshukuru sana Sheikh Kishki, si mara ya kwanza anakuja hapa kwetu. Hapa tunamkumbusha kuwa ni nyumbani kwake, ni msikitini kwake hapa. Wakati wowote mlango uko wazi hapa, unakaribishwa. Na tunafurahi sana wewe kuwa na sisi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aturahisishie ulioyazungumza yasiingie shikio hili yakatoka shikio la pili, yabakie kichwani, tuyafanyie kazi. Hiyo ndio tunamwomba Mwenyezi Mungu. Ya pili, Mheshimiwa Mufti wetu wa Burundi, umezungumza pia maneno mazito na tumekufahamu na tunakuunga mkono.
Naam.
Msikiti huyu sisi tuko hapa, mimi kama mwanachama wa hapa na kuunga mkono, na unakaribishwa wakati wowote kuzungumza na kutupa nasaha tunazostahili kupewa,
Takbir.
na tunakujulisha ya kuwa ulioyazungumza tutajitahidi kuyafanyia kazi insha Allah. Kwa hivyo ndugu zangu, wazee wangu mliotangulia hapa, mliotuambia, tuombeeni Mwenyezi Mungu aturahisishie tuyahifadhi na tuyafanyie kazi.
Naam. Amin ya Rabb. Amin.
Hicho ndio kitu muhimu. Na vilivyobaki, kama mmeona labda watu wadogo au kuna watoto tu, hakuna wazee, ndio waliojaaliwa kuja kuhudhuria leo. Sheikh Nurdin Kishki, unajua ukija hapa huwa kuna jaa mpaka nje huku, lakini wengi wamekwisha kukusikia katika hiyo misikiti tofauti, katika hizo sehemu tofauti zilizopita, wamekwisha kuelewa na wamefahamu. Basi na sisi tumepata sehemu yetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na wewe Samahati Mufti unakaribishwa hapa wakati wowote utataka kuja kutembelea msikiti huyu, mlango ile iko wazi, wewe ni kutujulisha tu, si tunakupokea Kwa mikono miwili. Huyu ni msikiti wako, ukiwa ndio wa kwanza utakuja, itakuwa ni Allahu Akbar na ni bora zaidi.
Na bora zaidi.
Basi kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuhudhuria, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyahifadhi uliotuambia, na kama kuna kitu chochote kilipita kinyume na mlioyaona au mlioyataka, hakuna aliyokamilika. Nani kakamilika? Sisi ni wanadamu. Kwa hivyo mtusamehe, na tunakuombeni mtuombee dua, Mwenyezi Mungu azidi kuturahisishia na tuweze kuyafanyia kazi haya tuliyoyasikia. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana mzee wetu Sheikh Suleiman Hassan kwa hekima na busara uliojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Tutaweka dua.
Allah kuhifadhi na tuzidi kunufaika na maneno yako mazuri kila siku inshallah.
Hii ni shika tu mic ya msikiti.
Hivi sasa tunaipeleka mikrofoni kwa Sheikh Kishk atuombee dua inshallah. Huenda katika usiku huu ikawa ni sababu ya Allah kutukubalia na kusamehe makosa yetu, aidha na kufanya wepesi katika baadhi ya mambo yetu. Karibu Sheikh, tafadhali mashkura.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم يا طبيبا بطبه يتداوى كل ذي سقم فنعم الطبيب. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم يا ربنا جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.